Fula kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wafanyabiashara wa vyuma chakavu chini ya muungano wa EcoSteel Scrap Metal Dealers Association sasa wameshauriwa kushirikiana kikamilifu na wadau wengine ikiwemo vyombo vya usalama na taasisi za mkopo ili kuweza kuimarisha uendeshaji wa biashara na kupanua fursa za kiuchumi. Katika maadhimisho ya mwaka mmoja muungano huo huko Kiserian, katibu katika idara ya haki, sheria na maswala ya katiba Juliet Pareno aliwapongeza wanachama kwa kufuata sheria katika biashara ya vyuma chakavu, akisisitiza kuwa moja ya ajenda kuu za serikali ni kuboresha biashara za wafanyabiashara wadogo. Wadau na viongozi wa muungano huo walisema kufuata sheria kikamilifu kimechangia mafanikio yao ndani ya mwaka mmoja tangu uzinduzi wa muungano huo, na sasa wanajipanga kupanua zaidi biashara zao kwa kushirikiana na wadau wa sekta mbalimbali.
We have dedicated our time to response to any emergency of scrap metals. Perhaps we have been quarreling up with our police and because you know sometimes, but the good thing is that we always come together into agreement, and we have been working very hard in hand with them to ensure that our member comply.
Na hii yote tulifanya na tunafanya ili kuhakikisha nyinyi wafanyi biashara wa vyuma munajiunga pamoja, ili mkiwa na matatizo munaweza kutufikia kwa urahisi, tujue matatizo ni gani. Kama ni kuongea na asasi zingine za usalama, tujue ni zipi na ni vipi tutaweza kuwasaidia.
With the right members and the goodwill from the bank and government and police, mambo itaenda sawa sawa.
Serikali imejitolea kabisa kuwashikilia mkono, alafu muungano huu unaambatana na maadili ya serikali ya Kenya Kwanza, kwamba tushikilie mtu yeyote kuanzia chini mpaka juu. Watu ambaye wanafanya kazi ya vyuma hivi si ati ni wahalifu, ni vile tu hawajashikiliwa mkono. Nataka kusema kwamba tumeona mkono wa serikali, tumesikia wenyewe wakisema wamefurahi kwamba serikali inawashikilia na kwamba watatii sheria na watahakikisha kwamba watapata mapato kwa kazi hii. Kwa hivyo hongera sana kwa kazi hii nzuri, kwa wale wameungana, na pia tunashukuru serikali.